Serikali basi wajidanganya, kwa sababu uko kote kuhitaji connection. Wenyewe wanasema wataka connection mpaka uwe chawa, ujue kuzungumza, uwe muongo, ujue kusifia watu vitu ambavyo kwamba ni vya uongo, uingie kwenye dhambi, ndo angalau wewe mwenyewe weza kushikwa mkono kidogo, ukaambia basi mchukue mtoto wako, kuna kazi kwa vijana ya kufyeka barabara, ofisi amepata na uko ni wa university huyu. Kwa hivyo ikhwa, hii dini ndio ambayo kwamba inatutengenezea sisi Waislamu msingi, tena msingi mzuri, ambao msingi huu ukiufuata, wallahi haufeli duniani na kesho akhira utakuwa mwenye kufaulu. Na katika ibada ambayo kwamba miongoni mwa zile ibada kubwa ambazo sasa hivi sisi tumeachiwa ibada, ukiangalia kutoa zaka ni mtihani hapa. Kuna yeyote ambaye kwamba anatoa zaka kila mwaka? Unakusanya mali yako unaenda kama ama hapa hapa mtaani tu, watu sio wengi bado, hajakuja kuwa sana hapa, unaganyiza hapa, ni chakula, ni vyombo, ni wanyama, mifugo, yupo hapa. Tutasubiri Waarabu walete vimbuzi vyao vitatu vinne, tuje tutete hapa. Jambo la kutoa zaka kwetu ni gumu. Ibada nyingine kwenda haji, mtaa mzima sidhani mpaka ukifika kwaitwaje kule ile soko kubwa Kinango, kutafuta alhaji kule ni ngumu mno, kwa sababu uwezo huo sisi hatuna mpaka tupate ile taufiki ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua mwaka huu wewe utaenda haji, kutokezee mtu na mali zake akusimamie kutengeneza kitabu, akusimamie visa, akusimamie kila kitu cha kuishi miezi miwili au mwezi mmoja kule, lakini wewe mwenyewe hauwezi. Kisha ibada nyingine saumu Ramadhani, na wapo wengine ambao kwamba pia hii Ramadhani wanaikwepa kwepa. Atakwambia mimi na vidonda bana, nikifunga vitaleta shida, vitawaka moto, tumbo litawaka moto hilo, sitoweza kufunga raundi hii, saumu itakuwa shida. Wakati Mtume amekufundisha sumu tasihu, fungeni mtapata siha, mtapata afya. Ibada ambayo kwamba tumeachiwa sisi hapa ni swala. Swala ukukuswali hakuna dharura, na hii ndio ibada kubwa. Hii ndio ibada ambayo kwamba tunafaa tuishikilie kwa mikono miwili, tung'ang'ane, tujizatiti swala, tusiache hala hala, tusiache kuswali. Na tukiswali, wallahi huu mji huu hauja kuwa mkubwa. Kitu ambacho kwamba leo kimenifurahisha, sijawahi kupata kuona, tumekuwa na mdahalo kidogo hapo barabarani, kapata dada wawili pale wamevaa tuseme ni Kiislamu, japokuwa sio vile vinavyotakikaniwa, lakini kidogo wapo katika stara. Tukauliza majina, wakatuambia majina yao, ambao kwamba majina yale ni ya Kikristo. Sasa mimi nikawa nashangaa, wewe umevaa hivyo alafu unasema wewe ni Mkristo. Bimaana kukija ulinganizi hapa, watu kama wanafanya door to door, sababu nyumba sio nyingi, tukifanya door to door hapa kama vile alivyokuwa wanafanya maswahaba ama tabligh venye huwa wanafanya, wakija wakiweka mkutano wao hapa, watatembea huko wazunguke, watangaza kwamba tuko na kikao msikiti fulani kule kule, wanaeneza kabisa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, mkiwafikishia hawa watu, huu msikiti unajaa hapa, kwa sababu zile nyoyo zao na tarbia ambayo kwamba wanaishi nayo, ule murua ambao kwamba wanatembea nao sasa hivi ni murua wa Kiislamu, ni ile tu hajapata ile taufiki ya kutamka kalima la ilaha illa Allah. Jambo lingine ambalo kwamba bado halijapata nguvu huku ni yale majani ya Wameru kule, labda tuseme kwa sababu ya usafiri, gari kufika huku inakuwa ni mgogoro kidogo, mara ni mbali, mtu atoke Nairobi aje nini Mombasa, apite aingie Kwale, aje mpaka huku Mbuluni, inakuwa ni nini? Ni mushkil. Kwa hivyo tukiwalingania vijana wetu ya kwamba masala ya miadarati, ulevi, na tuwalinganie dada zetu kujistiri, dawa itembee vizuri hapa. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la an yahdiya Allahu laka rajulun wahid, Mwenyezi Mungu akupe taufiki ya kumuongoza mtu mmoja, khairun laka min umri ni'am, ni bora kana kwamba umefanya ajiri ya kutoa zawadi ya ngamia, yani zaidi ya kutoa zawadi ya ngamia. Ngamia zama zile ilikuwa ni mnyama ambaye kwamba anatumika kwa usafiri na ni mnyama aliye ghali na ni usafiri ulio ghali. Ngamia yuko ghali kweli kweli. Sasa hivi bora ya usafiri sasa hivi gari ambayo kwamba inauzwa bei ambayo kwamba ni bei mbaya, yani bei ghali ni nini? Unasikia Lamborghini huko, acha viji Mercedes, sijui Ferrari, kuna gari mpaka sijui laweza kupita na hapa kwenye meza liko flat, hata ukiangalia huoni matairi. Naambiwa linauzwa milioni sijui 64 za Kenya ama bilioni 64, kitu kama hiyo. Sasa mtu mmoja tu wewe unatoa sadaka ya bilioni 64. Huu ni ujira ambao kwamba mimi nitakuwa nimeukosa, umeupata wewe, kwa sababu hawa watu ambao kwamba wako hapa mtaani ni rafiki zetu. Sisi twaswali twawaacha kule. Siku moja moja tu nakumbusha kule kwetu msikitini kuko na hivi, kuko na hivi, kuko na hivi, kwa sababu hawa wanadanganywa huko makanisani. Clip moja kutoka Uganda, pasta na nabii wake wa kike anasema kule msikitini wale Waislamu huwa wanakula chakula cha maiti. Yule mtu akifa huwa yuaoshwa, yuwekewa beseni chini, yuaoshwa, kisha yuakamuliwa matumbo yake, aangushe kinyesi chake kwenye lile beseni, kisha kile kinyesi na yale maji ambayo kwamba ameogeshewa yanawekwa kwenye chupa. Unasikia? Mapasta wanavyodanganya watu kule, yanawekwa kwenye chupa, alafu chakula kikipikwa, wale wanafunzi ambao kwamba wanasoma na Waislamu wa pale mtaani wanatiliwa kidogo. Ndio maana unampata Muislamu kutoka kwenye Uislamu wake ni ngumu. Kwa sababu gani? Amekunywa maji amekunywa maji ya maiti. Watu wanadanganywa. Sasa kumtoa kwenye ile imani ya kwamba na mimi niende huko niende nikanywe maji ya maiti, haiwezekani, haiwezekani. Lakini kitu ambacho kwamba kinaweza kufanyika hapa ni wewe rafiki ya huyu ambaye kwamba siye Muislamu, unaweza kumlingania, mwambie bana, sisi hatunywi maji ya maiti, sisi hatuui watu, Uislamu unamaanisha amani na kadha na kadha na kadha. Kisha na ile athari ya vitendo vyako ndio ambapo kwamba inamvutia mtu. Tumeelezewa kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka yule mama akatoa neno ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alilinukuu lile neno akalitia katika Qur'an. Kwa sababu gani? Ni ile tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kuna watu hawakupata ile taufiki ya kuingia katika Uislamu, akina Aba Jahal wanamwamini kabisa, wewe bana ni mtoto wa ami yetu, sijui umelelewa hapa, umekulia hapa, haukuwa na tabia mbaya mpaka ukatungwa jina kwamba wewe ni Al-Amin. Lakini Mtume alipoleta Uislamu tu vita vikaanza sasa. Kwa nini unatuharibia dini yetu? Kwa nini unatutukania miungu yetu? Na mtu inafikia muda mtu atengeneza mungu wake watende. Ni Umar radhiallahu anhu, siku moja yuko katika safari. Tukifupisha mada hii, ni mada ndefu.
ya swala. Yupo katika safari zake, ahdul jahiliya, bado yuko kwenye upuuzi wa kuabudu masanamu. Anasema alifika mahali chakula chake ile zadi imeisha. Sasa kuna Mungu amemtengeneza watende, tende zile za rojo zile, ukizifinyanga finyanga zinatoa mikono, zinatoa kama miguu, kichwa. Sasa amehifadhi mwenyewe, ametengeneza huu Mungu wangu, nikifika mahali nitamtoa Mungu wangu niombe, alafu niendelee na safari zangu. Mungu yatoa kwenye begi. Uangalie ujinga sasa ulikuwa na watu huu. Akafika mahali ana njaa, ameketi sasa, yuko na Mungu pale watende, akaanza kumzungumzia, we Mungu, unajua kama mimi nina njaa na nikiendelea na hii safari nitakufa, utanisamea? Akamtoa Mungu akamkata mkono twa, akamregesha akala mkono yala Mungu wake yeah. Akaendelea na safari yake mpaka yule Mungu akammaliza. Akamaliza kumla, lazima nitaenda kutengeneza Mungu wengine. Wewe tushamalizana, wewe tutaenda kutengeneza Mungu mwingine. Umar anasema nikifikiria kitendo hiki, yani huwa najiona pumbavu, nacheka peke yangu. Na alikuwa akionekana muda mwingine uko peke yake anacheka peke yake na sauti. Ndivyo wanadamu waweza ukafikiria kitu ambacho kwamba ni cha kuchekesha, ulikifanya wewe mwenyewe cha kipuuzi, ukawa unacheka peke yako. Kisha muda mwingine alikuwa akionekana analia Umar, analia kweli kweli. Akiulizwa anasema huko nyuma nilifanya kitendo kibaya sana, hususan ikisoma aya bi ayi dhanbin kutilat, kwa madhambi gani, kwa makosa gani hawa watoto ama hawa watu waliuliwa hawa. Umar anashikwa na kilio, analia kweli kweli, kwa sababu anakumbuka alimchukua mtoto wake akamchimbia shimo, mtoto mzima yuko hai, akamzika akiwa hai, kwa sababu walikuwa wanahofia kwamba ukizaa mtoto wa kike basi njaa, mikosi, shida, dhiki zote zitakuandama wewe. Mila, hata sisi tuko na mila zetu, hata sisi tuko na mila zetu. Ukiona nyota zimekaa wingi kule, nchirimira chira mwaka uno takuna mavuno. Ghafla Mwenyezi Mungu abadilisha kuonyesha sana. Ama kuna nini mathalan, kuna inaitwaje ile too, sehemu ambayo iko na maji maji, kuna mti hapo sijui ni mziae ni mmorongondo, wara atutawia nini na viatu mpaka uvue viatu. Baadhi ya mila, vitu vya kipuuzi puuzi ndio ambavyo kwamba twaviamini na twavitakidi vitu hivyo. Kwa hiyo ikhwa fillah, tujilinganie nafsi zetu na tuwalinganie na wenzetu, hususan sisi wenyewe. Masala ya kuacha swala tuachane nayo, wala tusiweke udhuru katika swala, na tulinganie familia zetu nyumbani kule, kwa sababu kuna watu wanamilikiwa kule nyumbani, hata swala huwa waswali kujibaiba, kuswali waswali kujibaiba, kwa sababu bibi yake amekataa swali. Usiswali wa, sitaki uswali mimi hapa, na hata kumwambia hawezi kumwambia, sawa basi na ana ndevu shekhe, mke ndo kusema kule mpaka awe sokoni kama hivi, asikie mwadhini sasa ndio kaniona hivi, acha nende nikaswali. Lakini sisi ndio ambao kwamba tunatakikaniwa tuwe viongozi kule majumbani, tuwaamrishe wale wake zetu, watoto wetu kuswali, kwa sababu bila ya swala maisha ya Muislamu hayajaongoka. Wewe chunguza tu, labda uko mtaani, sawa, hauna kibarua maalum, unaswali swala zako vizuri, unaswali fajiri vizuri, unaswali maghrib vizuri, unaswali isha vizuri, hauna kazi permanent, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea riziki zako pasipokuwa na nini, na kutarajia kabisa. Kwa sababu gani? Ni zile ibada zako ndogo ndogo ambazo kwamba unazifanya, hiyo swala yako ambayo kwamba unaiswali hiyo ndio ambayo kwamba inakufungulia milango yako ya riziki. Ukiacha hiyo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye kwamba ataupuuza ukumbusho wetu, utajo wetu sisi, basi atambue ya kwamba atakuwa na maisha ya dhiki. Unaona mambo hayaendi, mimi sijui nina husda, sijui nina mkosi gani mimi, kila nikitengeneza mpango hapa unaharibika mpango, kila nikifanya hivi unaharibika. Au swali shekhe, swali tena, swali vizuri, nyenyekea, swali na khushu'. Ulama wengine wanasema ile khushu' ukitaka kuitekeleza khushu', kuswali kwa khushu', jalia sasa pale unaposwali wewe, upande wako wa kulia, upande wako wa kushoto, mbele yako na nyuma yako kumekokwa moto mkubwa, wewe uko hapo katikati, ukiteteleka kidogo unaungua, ukienda mbele kidogo unaungua. Unakuwa na nini? Na khushu' na tumaanina katika swala yako. Kisha umuombe Allah subhanahu wa ta'ala tadarruan wa khufya, kwa unyenyekevu na hofu ya hali ya juu ya kwamba huyu unayemuomba anasikia na yuko hai. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapatwi na kule kusinzia sinzia kama tunavyosinzia sisi. Kwa hivyo ikhwa fillah, nadhani tukomee hapa insha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi ni tuwe ni watu wenye kusikiliza mambo tukafuata yale mazuri, na Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo kwamba tumekosea atusameh, kwa sababu hizi ndimi hazina mfupa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba anajua kila kitu. Pia niwakumbushe wale ndugu zangu ambao kwamba wanalemewa, ukija katika darsa, kusema kweli matatizo yako hapa. Mtu akija kusikiliza darsa, shetani anamuingilia, yamtia usingizi, lakini msubiri kwenye kioo pale, anaangalia Messi, anaangalia Ronaldo, asinzii dakika 90, jicho kavu, kambe ameweka tambuu kwenye mdomo. Lakini sasa hii anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa hivi yashuta, maana anajitanua hivi, limelala nyaa. Tuwe makini hapa, tuwe makini. Huenda umetoka mbali huko, umekuja hapa kazi bure, kwa sababu kama umetoka kwenu huko unakuja hapo unalala, ulikuwa umefuata nini sasa? Si afadhali ungebaki na mama huko ukatuma kiberiti. Kwa hiyo ikhwa fillah, ni ukumbusho, twakumbushana. Mwisho kabisa nisome hadithi hii kisha nipishe majal kwa wenzangu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fatahu salatul asra, man fatahu salatul asra, yule ambaye kwamba itampita swala ya alasiri. Hiki ni kipindi kigumu kwa sababu watu wako kwenye zile saa za jioni za biashara, zile saa za rush, saa ambazo kwamba ni za kufunga funga, watu kila mmoja anakimbilia kwenda kupumzika. Anasema habita amaluhu, huyu mtu ambaye kwamba atapitwa na kipindi cha alasiri atambue ya kwamba amali zake za siku hiyo zinapomoka, zinadondoka, atakuwa hajafanya lolote la maana. Wa bihadha alqalil as'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla Wayattabi'una al-ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala maridan illa shafaitahu, wala mayitan illa rahimtahu, wala hajatan min hawaiji dunya illa a'taytahu ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna sighara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.